Wakati tetesi zikieleza kwamba mwamba HENOCK Inonga ambaye mkataba wake ndani ya kikosi cha Simba unatarajiwa kugota mwisho 2025 hatakuwa ndani ya kikosi hicho, habari zinaeleza kuwa mwamba huyo wapo kwenye mazungumzo na mabosi wa Simba pamoja na timu nyingine ambazo zinahitaji saini yake ili kuona ni namna gani anaweza kwenda kupata changamoto mpya ama akabaki ndani ya Simba. Incredible Inonga msimu wa 2023-24 umekuwa ni mbaya kwake kutokana na kushindwa kuonesha ule uwezo ambao alikuwa anatajwa kuwa nao kama ambavyo alifanya msimu wa 2022-23 katika mechi za ushindani, ikiwa ni pamoja na kufanya vizuri kwenye Kariakoo Dabi, lakini msimu wa 2023-24 mambo yamekuwa ni magumu kwake. Muda mwingi amekuwa akitumia kuwa nje ya uwanja kwa sababu katika mechi nyingi ambazo Simba imecheza za ligi kuu bara amekuwa nje akipambania hali yake, kwa kuwa amekuwa akikumbana mara kwa mara na majeraha, jambo ambalo limekuwa likifanya asionekane mara nyingi uwanjani. Aliumia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union dakika ya 14, aliweza kuondolewa na akawa nje kwa muda, na hata aliporejea pia akawa anapata matatizo na kurejea jukwaani. Ikumbukwe kwamba katika Kariakoo Dabi Inonga aliumia na alikwama kukamilisha dakika 90 Aprili 20, 2024, na nafasi yake ilichukuliwa na Hussein Kaze ambaye alisababisha penati ya kwanza iliyofungwa na Aziz KI dakika ya 20 na mwisho kwenye mchezo huo ubao ulisoma Yanga 2-1 Simba. Ndani ya ligi kuu bara Inonga amecheza jumla ya mechi 10 pekee kati ya mechi ambazo Simba imezicheza, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajafika nusu ya mechi ambazo wamezicheza kwa msimu 2023-24. Tusubiri na tuone atakuwa wapi msimu ujao, kama ataendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba ama atasepa. Yote yanawezekana. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.